Juzi kati tuliona comment ya Irene Uwoya, Akaandika kwamba hivi sasa hivi nikiingia kwenye ndoa kuna shida? Kuna tatizo? Bana nipunguzie chuma kidogo kwa Jose kule. Ili tuweze kwenda saa hapo hapo. Kwamba sasa hivi nikiingia kwenye ndoa kuna tatizo lolote? Watu wakawa wanajibu bana unachelewa, nenda chap na nini na nini. Lakini pia jana Janjaro alipata kutapakaa kwenye ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya kwa mashabiki ambao walikuwa wakidondosha komenti zao baada ya Uwoya kuonekana hoteli fulani ya kifahari hapa Chuga nini, alafu yuko na Lodaiz. Lodaiz kashikilia mama bana. Watu wakanajiuliza kwa hiyo Janjaro amepita afu kakake naye anakuja kukatiza hapo hapo, au hii njia haitakuwa na miba sana?
Au inakuwaje?
Je,
Je?
Hapana bana. Mimi naamini njia inaweza ikawa safi na salama.
je,
Picha ziko nyingi by the way, mapicha ni mengi sana yanasambaa mitandaoni. Lodaiz yuko na Irene Uwoya hapa Pachuga, wanakula bata fulani zito sana. Nimeona mpaka mavideo wakiwa na wanaenjoy na sherekea moja ya birthday ya mtu mmoja ambaye anaitwa Lloyd Mitch, ni rafiki yake Irene Uwoya by the way. Nimemuona weekend hii hapa wakiwa naye, weekend hii ikawa ndefu sana, walienda mpaka Moshi, wamerudi tena na bata likahamia town, ambako ndiko comment zimekuwa nyingi kwamba bana Lodaiz vipi sana, vipi tena. Sasa nimeona comment moja ya shabiki, hivi kuna watu ambao hamjui Lodi?
Yeah, kila mtu unajua kuna mtu anamjua Irene Uwoya, amjui Lodai.
Hata no, hata kiuhalisia Marekani kuna watu hawamjui Nicki Minaj. Wapo.
Make kuna comment
Kwa sababu sasa hivi kuna mtu amjui Diamond.
kuna mmoja akasema bana Azaboy
Kama boy photographer amjui. Anasema amjui Diamond.
Mmoja akakomenti akaandika bana maskini kaka wa watu, alafu mwingine akaandika bana huyu kaka ni nani? Maana mbona anaonekana ameshazama penzini, alafu kwa Uwoya tena kama kupotea pako hapa amekuja kujipoteza. Hivi mtu anauliza huyu kaka ni nani?
Amjui.
Lakini Uwoya pale amemtaji kabisa na nini, au sio bana?
Sema wewe umesoma ya Uwoya lakini Uwoya huyo, lakini kwa upande wa Lodaiz yeye, mimi nadhani caption ndio iliweka maneno mengi sana kwa watu kwa sababu ameposti na kuandika tera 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 and then na wasalimu wote with the one and only, akaweka ua. Na ua tunajua ua kwa wanawake inamaanisha nini?
Akaeka ua. Linaashiria upendo.
Upendo wa hatari.
Afu akauliza nikiingia kwenye ndoa anaruhusiwa ama inakuwaje? Watu wakadondosha comment zao ndo akaanza kumposti Lodaiz. Shout out sana kwa Emmanuel Mwakalukwa kama kawaida yetu, yuko hapa anasema King is kachafukwa, acha atulie, Janjaro atulie, imeisha hiyo.
Sema
Unajua moja ya rafiki wa Lodaiz ni Emmanuel Mwakalukwa, Shikoti Fimbo.
Epembwe, Shikoti fimbo.
Na ni watu ambao wameivanaga sana hata kwenye kimo au sio bana? Hata kwenye kimo urefu na nini, jinsi ambavyo wanaonekana majitu majanti, basi hivyo. Sasa jamaa ameniambia hapo hamna siri mzee.
Sema mi nilichanganya hizi picha. Wakati kama siku ya jana alivyoposti Lodaiz, aliposti picha na kuandika Tera in Arusha, alafu akacheka ha ha ha, cheka sana yani.
Woof.
Akasema wanakimbia, kuna mtu namtafuta. Mimi nahisi hii ni tofauti sana na Uwoya sasa.
Wewe ulikuwa umeenda hatari lakini
Hii kuna mtu wake anamtafuta. Huyo mtu wake hatujamjua ni nani, lakini alivyosema wanakimbia, siwezi nikamweka Uwoya pale kwenye masuala ya kukimbia. Naweza nikaweka labda jinsi ambavyo inaonekana kuna utofauti wa mtu fulani na fulani na fulani kwenye game, lakini aliweka kama caption ya kutisha hivi kwamba kuna mtu kama anamtafuta hivi alafu kama anamkimbia hivi kwa Arusha. Sasa sijajua ni nani, mimi sijataja.
Watu wanatafuta
Ndo ikaja sasa hiyo ya Uwoya, ikaja ya Uwoya.
Sawa. Hapa Ima ananiambia hivi anatafutwa Rambo Fido.
Umesema wewe sasa kaka.
Ai hapa mzee, mimi niko live na Ima Mwakalukwa, uaga brother ni achagi hivi hivi.
Kwa hiyo aliosema ni nani?
Emmanuel Mwakalukwa Shikoti Fimbo kasema
Ndo amesema Fidovato anatafutwa na
mnyama mkali.
Lodi anamtafuta Vato, na hata kwenye albamu ya Fido nimejaribu kusikiza baadhi ya ngoma, nimeona kweli Lodi kachapwa sana humo ndani.
Fidovato. Kaka, wewe ndo umesema kaka, mimi sipo.
Kwamba nilikuweka haina noma, mimi nimesema kwani nini bana?
Kwamba Rambo anatafutwa.
Nimeona Lodaiz huku
Usinionyeshe kwenye kamera bro.
haina noma, mimi nimesema, mimi na Emmanuel Mwakalukwa tumesema kwa sababu kwenye ngoma mojawapo ya Fido au sio bana, amemwambia dogo, unakumbuka nilikuwekea kifua usipigwe tofali, nilikuwekea kifua usipigwe kisu, nikaumia mimi.
Ha?
Afu ukapona, afu sasa hivi unakuwa disrespective. Maana kwenye moja ya interview
Disrespectful. Disrespectful.
Kwa hiyo Fido amemwekea Lodi kifua asipigwe tofali.
yeah. Story isiendelee sana, inaeleweka. Vita ya Lodi, vita ya Lodi na Fido ipo na inaendelea na tumehakikisha kwa sababu mangoma ambayo anatoka watu anarushiana maneno.
Ila sijasema mimi. Na Fido.
Kwa hiyo ukiachana na
Hivi Lodi kwenye ngoma yake kuna kwenye ile EP ABCD amempitia mtu eh?
amepitia wengi, lakini Lodi akipita, Lodi anapopita anyoki direct, si unanielewa?
Wengi.
Anapiga mafumbo mengi, lakini Fido anakunyokea kabisa.
Ila Fido hakumtaja Lodize.
Fido kwenye interview, ngoja
Alisi dogo dogo si anaweza kawa dogo janja nani au?
Dogo Janja alishatajwa, dogo wa kirangi na nini na nini, si ndio eh? Lakini hivyo Lodi ametajwa na yeye Lodi anatajwa kabisa, au sio bana? Kwamba uliangalia kuna interview moja Lord Eyez alisema kwamba brother Fido si nani ilishatokeaga fujo, akanisaidia kwa sababu tulikuaga nako wote, mafunzo yalikuwa magumu, wote tunaishi kiaskari. Fido akaja akafunguka akasema kwenye hiyo kulikuwa kuna fujo liliibukaga, Lodi alichomwaga kisu beto, na unaambiwa hiyo vita ilikuwa Lodi apotezwe kabisa, lakini Fido alikinga kifua, bora nipigwe mimi lakini asipigwe Lord Eyez, si unanielewa?
Beto, Sawa.
Lakini vita imeenda mbali kwa sababu inaonekana kuna kausaliti fulani hapo katikati, ila sisi tubaki hapa hapa
It's all game, yani hiyo ni game tu by the way.
yao.
Hakuna tofauti, watu waweze wakapigana wala nini, lakini mziki ndo ulivyo, watu wanabidi wachangamshe game, harakati ziendelee.
Hip hop bila hizo haisogei, si ndio?
Yeah, sure.
Na sisi tunabaki hapa hapa bana. Lord Eyez tunakutakia maisha mema, kama uko kwa UWOYA basi unyama like,
Sema Lodi ndo jamani unatublutiki bwana kwa kuwa uko na limama.
Haina noma bado
Message hazijibiwi.
wakati huo I need anafurahi sana.
Tera.
Hivi tena maana yake nini?
Tera ni terroristi, amefupisha terroristi, terroristi, yani terroristi ni mtu fulani, yani tera, yani litekaji fulani hivi.
Terrorist eh? Kuteka. Hiyo nimesoma kuteka mateka terroristi kwenye Insta,
Kuteka mateka.
Terrors.
kwenye amempiga tero. Amempiga tero bana, ka begani twende.
Kwa hiyo Lodize ni terroristi, umeona bana?
Kuteka mateka.
Ama tera. Kwa hiyo ndo AKA yake mpya sasa hivi, na wakati anafanyia interviews tofauti tofauti, nadhani umesikia akiwa anazungumza kwamba sasa hivi ni mtekaji, mtekaji wa nini?
Kampiga tero.
Sio mtekaji wa watu, mtekaji wa game nini, kuhakikisha kwamba vile ambavyo wenyewe mnaviona ni aje vipi, yeye anateka, anafanya game linaenda, basi tunafika kule ambapo kunatakiwa kufika pia. Lakini Joh Makini kwenye kazi yake mpya amejaribu kuzungumzia wazee wa mapiano nini na nini.
Hiyo pia uliwahi kuizungumzia hapa. Uliwahi kuipiga kwamba anakuambia shout out sana kwa Mapiano Boys.
Na Lord Eyez amefanya mapiano pia, ndio Mapiano Boys.
Na kila kwenye interview akifanya mshikaji mwisho anamaliza shout out sana kwa Mapiano Boys.
Lakini amewapa dongo mwishoni kwenye verse ya mwisho.
Yao.